Weka kitu tunachoita poto, tunnel poto. Tunnel poto ni ule mwanzo wa lile tunnel tunatengeneza hapo, tunaweka frame fulani ambayo inafanana na lile tundu ili waanzie hapo kuanza kuchoronga kidogo kidogo, wanaenda wanachoronga, wana protect, wanachoronga, wana protect, wanachoronga, wana protect mpaka tutakapotokea upande wa pili. Tutatoka hapa tutaenda tutaona kule upande wa pili jinsi unapofanana. Na tunnel hili namba 2 lina urefu wa kilomita 1. Kilomita 1. Tukishaingia hapa ni kilomita nzima mpaka tutoke. Na tutakapotoka tu tutaingia kwenye daraja refu kwenye huu mradi ambalo lina lenyewe lina urefu wa kilomita karibu 1, ni mita 800 na kitu, karibu kilomita nzima, ili kuvuka mto Mkondoa na kuvuka reli yetu ya zamani. Kwa hiyo reli yetu ya zamani itapita chini na mto, na halafu SGR rail na train zitapita juu kwenye hilo daraja, litakuwa juu sana kwenda upande wa pili. Kama mlivyoona kutoka Dar es Salaam, mradi wetu umepita kushoto zaidi mwa reli yetu ya zamani. Lakini tunapofika kwenye mji wa Kilosa, wakati wa kurudi nitawaonyesha karibu na kambi yetu kubwa ya Kilosa, train hii tunaichepusha, standard gauge tunaichepusha kuingia kulia ili kiusanifu iweze kuparamia milima. Ndio sehemu ambayo ni feasible, ni rahisi, ina uwezekano wa kuparamia mlima na kuanza kuingia kwenye matundu. Lakini baada ya muda tutarudi tena upande wa kushoto na tutaendelea hivyo hivyo mkono wa kushoto mpaka tutakapofika Makutopora. Asante sana.
Okay, sawa. Karibu.
Kwa nini sana kushoto? Unasema sana kushoto, kushoto, kushoto.
Aha. Hili ni swala la usanifu. Kabla ya kuanza mradi, hata kabla ya kuutangaza, tuna kitu tunaita feasibility study. Tunatengeneza baseline design. Ile baseline inatuonyesha uchochoro ambao au corridor ambayo hasa ni feasible kiusanifu, ndio nzuri ambayo itatupa pengine hata kupunguza gharama, hata kupunguza uvunjaji wa miji. Kwa hiyo tuliona itaelemea zaidi kushoto. Hapo ndo tutapunguza gharama mpaka tutakapofika Mwanza. Kwa hiyo tumeelemea zaidi kuelemea zaidi kushoto.
Mimi nilikuwa na swali moja kutoka Morogoro kuja mpaka hapa Kilosa.
Ndio.
Nimeona SGR iko karibu na ile reli yetu ya kati, na tunajua mapungufu ya reli ya kati zinaanguka kila mara.
Ndio. Ndio.
Sasa ule karibu ule hauoni kama itaathiri ile reli nyingine? Maanake kila wakati reli yenu inapinduka. Sasa sijui na nili ikoje usalama hii reli ambayo mnataka ujenge sasa hivi, maana tunaona viko karibu, ikianguka pale itaharibu fence na inaweza kaharibu hata nguzo za umeme.
Kwanza nianze na hilo la pili. Kwamba kumbuka tuna miradi miwili saa hizi inaenda pamoja. Tuna mradi huu wa Standard Gauge Railway na tuna mradi ambao tunaita Tanzania Intermodal Railway Project ambao unafanywa na kampuni ya Kichina ambao nao tumeshaanza. Kama mmeangalia vizuri wameshaanza na wenyewe. Kwa hiyo inaenda parallel. Kwa hiyo ile trip wana repair ile reli yetu, tunapandisha kiwango chake kwa kuondoa reli za zamani ndogo na kuweka zile kubwa, na kule ambako tulishaweka zile kubwa wanazikarabati tena vizuri zaidi ili tuwe na usalama wa reli yetu ile. Jambo la pili, tumeipitisha, unavyoona imepita karibu, tumejaribu kutumia sana korido ya kwetu, eneo ambalo tunalimiliki tangu awali, ili kupunguza gharama na kodi za wananchi kununua maeneo mapya. Kwa hiyo kila tunapokuta uchochoro ambao ni wa tulikuwa tunaumiliki tayari, ile reli tunaipitisha kwenye uchochoro wa kwetu. Asante sana.
Karibu mwingine, Professor.
Asante. Sogea pembeni. Okay. Asante. Hapo umeongelea jambo la miradi miwili kwa wakati mmoja.
Ndio.
Kuna huo wa SGR lakini umesema huo wa China. Huo wa China unahusika na ile reli ya kati ya zamani.
Ndio.
Maana hiyo tumeona kwamba kwa sisi ambao tunakaa Kilosa tunajua kipindi cha Disemba hadi Januari kunakuwa sana na reli kusombwa na maji ya mto Mkondoa. Sasa nilikuwa nataka nijue katika huo ukarabati unaohusika ni hao wa China wanahusika na huo mkarabati, kwa sababu nilikuwa nimekuja huko kwa ajili pia ya kujua nini mustakabali wa ile reli yetu. Lakini cha pili pia huku kuna kijiji kinaitwa Munisagara. Na hii barabara tumeona kwamba barabara zenu hazitumiki. Je, baadaye au kwa kipindi kama hiki ambacho mnaendelea mnaruhusu wananchi waweze kupita kwenye hizi barabara ambazo zinaenda sambamba, kwa sababu naona kwamba hii barabara itafika hadi kule Munisagara. Lakini Munisagara hakuna barabara, watu wana athari kubwa sana, wanagongwa na matreni na vitu kama hivyo. Wagonjwa wanasafirishwa kwenye pikipiki, maiti zinabebwa kwenye vitu vya ajabu, au mpaka wasubiri treni. Kwa kipindi kama hiki vipi mustakabali?
Labda nianze na hili la kwamba wananchi wakati huu wa ujenzi watakuwa wanaitumia hii barabara. Ni kweli kabisa, kama waheshimiwa mmeona wakati tunakuja sehemu fulani tulikuwa tunalazimika kubana pembeni kidogo ili wananchi na kuni zao na mikaa waweze kupita tusiwagonge. Kwa hiyo kwa maneno mengine tunawaruhusu wanapita. Hata hapa tulipopanda mmeona bodaboda fulani hapo. Ni mwananchi huyo wa Kilosa sasa keshapata, amekuja kuna kuni hapa, atakata kuni, atatumia hiyo njia yetu, atarudi. Kwa hiyo wanaitumia, na hasa ndicho kilichowafanya waupokee huu mradi vizuri, hasa eneo hili hapa tunapopita. Wameweza kuturuhusu kupita wakati tunaendelea na utoaji ardhi. Hapo nyuma mmeona wapimaji wanaendelea, mthamini mkuu wa serikali anaendelea pale kwa ajili ya kutoa ardhi, lakini wananchi wanatupa ushirikiano mkubwa sana, viongozi wa mikoa, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, viongozi wa halmashauri, watendaji, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa madiwani, wananchi wenyewe, yani wanatuunga mkono sana, na katika hali ile tumepata urahisi wa kutekeleza huu mradi. Hatujapata kizingiti chochote kikubwa au chochote tuseme kutoka kwa wananchi. Changamoto zopo ni za kawaida, zinatokea na sisi tunazitatua pamoja nao, na tunawashirikisha. Tuna stakeholders meeting kila wakati, tuna vikao vya kuwahusisha wananchi katika vikao vyao, wadau pamoja. Asante sana.
Asante. Mimi nilikuwa niulize kwamba ulivyosema kwamba tangu tumetoka Dar es Salaam reli ilikuwa ujenzi unaendelea upande wa kushoto, lakini ulipofika Kilosa ukahamia kulia, kwa maana kwamba kukwepa athari za mto Mkondoa. Sasa nataka nijue sasa kwenye cost effect kwamba kukwepa mto na kuja kuchoronga milima, kipi labda mmeona ni gharama zaidi kujenga madaraja ndio mkaamua kufanya hivyo, au ilikuwa pia ni sehemu ya upendezeshaji wa mradi wetu?
Kwa sehemu kubwa cost effectiveness ni sehemu ya uhandisi tunaposanifu miradi. Unaposanifu na sanifu na sanifu, ni lazima uende kwenye kiwango kinachotakiwa, lakini pia uwe cost effective. Lakini usije ukaangalia kuwa kupunguza gharama halafu ukawa na mradi ambao viwango vyake viko chini kwa sababu unataka kupunguza gharama. Kwa hiyo kama tungepita kulia, kwanza tungelazimika kuvuka mto Mkondoa, sehemu ambayo ni kubwa sana. Pale Kilosa tungeuvuka pale, Mheshimiwa Jay anajua na daraja lake pale, tunavuka pamoja na reli. Ehe. Eneo hilo tungelazimika kwenda kuvuka, tutoke kule tuvuke pengine kwa kilomita 2 kwenda mpaka tukamate mlima. Lakini pia tungepita upande ule tungekuwa na matundu pengine mengi zaidi haya ya kupita chini. Nadhani hapo umenielewa vizuri. Alafu ile milima ya kule imekaa vibaya zaidi. Hii imelala vizuri. Ile kule imesimama na inaweza ikatuletea matatizo sana wakati wa uendeshaji wa mradi. Asante sana.
Gari moshi.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, historia inajionyesha kwamba hata wakati wanaanzisha ujenzi wa hii reli ya zamani, na wao pia walizingatia kunyanyua eneo la kujengea reli matuta ili kuweza kuepuka athari za mafuriko ya mto. Lakini baada ya muda mchache tumeona kwamba mafuriko yalikuwa makubwa sana na ya kasi kiasi kwamba reli imeweza kupata athari. Sasa zaidi ya kukwepa au kupandisha hii level ya nanilii ya tuta, jambo gani jingine ambalo wameweza kuliona? Kwa sababu tayari tumeshaona kwamba mafuriko ya mto huu yanakuwa makubwa sana, na hatujajua baadaye. Kwa sasa hivi inaweza ikawa sawa, hatujajua kwa baadaye inaweza ikaleta athari gani. Sasa sijui wamechukua precaution gani au watachukua precaution gani zaidi ya hizi ambazo wamezichukua, kwa sababu binafsi mimi sijaridhishwa na hii precaution ya kusema sijui wanapandisha matuta. Reli ya zamani pia walipandisha matuta. Athari za mafuriko ya nanilii ya mto yalikuwa makubwa sana. Kwa hiyo sasa hivi tunapopaona pale pako chini hapakuwa vile. Sasa tujiandae na hilo. Sasa sijajua wakandarasi wao wamechukua precaution gani au wamefanya nanilii mazingatio gani kwenye kuandaa hizi njia.
Kwako mhandisi.
Asante sana. Nashukuru sana. Lakini kama umeangalia vizuri, nitawapeleka pale chini utaona. Kwanza tumepita mbali sana milimani ambako mpaka mafuriko yaje yaondoe huu mlima na mawe hayo sio kitu chepesi. Kwa hiyo tumeliangalia hilo. Lakini la pili, tunapo design hii tumedesign kwa miaka 100. Tunaposanifu madaraja, tunaposanifu miundombinu ya kupitisha maji, tuna kiwango tunachoweka kwamba hapa ninasanifu kwa ajili ya mafuriko ya miaka 30 au miaka 60 au miaka 80 au miaka 100. Sasa sisi tumeweka miaka 100 ikiwezekana na zaidi kidogo, ili mpaka ije mvua ya miaka 100 ndio itaweza kuleta athari ambayo ni kubwa. Lakini ukiachia hilo, mto Mkondoa tumeupita mbali, hautatukaribia kabisa. Na hapa tulipokwepa kuja hivi, wenyewe unaelekea kwingine kabisa maporini, hauji tena huku kwetu. Yaani tumeukwepa kabisa. Baadaye mtakapotembelea, tutakapokuwa tumemaliza hizi service line, hizi service road kwenda mpaka mwisho, tutawapitisha mpaka mwisho uweze kuona jinsi ambavyo tumeukimbia mto, tuko mbali kabisa. Asante sana.
Kidogo tu kwa sababu wanaongelea kwamba kuna kukimbia mto kwa nanili kwa umbali. Mto unapozidi nanili ile force inazaa streams kila nanili, kila ile force ya umaji, nini wanasema uteremkaji wa maji inapozidi, streams nyingine zinakuwa zinazaliwa.
Tiririkaji.
Kwa hiyo mkandarasi, mimi sio mkandarasi, lakini tu yani kutaka kushare na nyinyi kile kitu ambacho nakiona kichwani kwangu kwamba tunaweza tukasema tumeukiuka kwa mbali, lakini hatujajua uzalishaji wa streams utakuwaje kutokana na mabadiliko ya huko mbele. Sasa tulizingatie hilo kwa sababu hata tunapotengeneza barabara tunakuwa tunasema hii barabara ina uwezo wa kudumu miaka 5, 6, 7, lakini baada ya miezi 6 baada na mvua tunakuta uharibifu umeanza. Tusiseme kwamba tumeshapanga kwamba hili uhai wake unaweza, yani ubora wake unaweza ukachukua miaka 10. Hatujajua nature itatupeleka wapi. Na uharibifu wa mvua wote tunauelewa vizuri sana. Kwa hiyo hilo mlichukue, tuangalie vizuri tunavyopanga, namna gani tunapanga.
Reli ya zamani, teknolojia ya miaka ile, reli yetu imejengwa miaka 1896 imeanza kujengwa. Teknolojia ya wakati ule ilikuwa tofauti na teknolojia tulionayo sasa hivi. Teknolojia ya wakati ule ilikuwa ni kufuata lowland contour kwa wanajiografia, ile ya chini, na unazipata kwenye mito, kwenye vina vya, kwenye vilindi vya bahari ndiko unakoweza kupata. Ndio maana unaona walikuwa wanapita kando kando ya mto Mkondoa. Ndio maana ilijengwa pale. Kwa hiyo hizi athari tunazipata kwa sababu ya teknolojia iliyokuwepo wakati ule. Hatuwezi kuilaumu, ni uhandisi ndivyo ulivyokuwa wakati ule. Lakini sasa tumeshaongeza kiwango cha ujuzi, ndio maana tunaweza kutoboa milima ili kutokuwa na athari za namna hiyo. Lakini jambo lingine ni kwamba wakati wanapo traverse vile walikuwa wanajua kabisa kwamba huu mto hautakuwa na athari kubwa kwa wakati ule. Kama tunafahamu sana wana historia na jiografia, maeneo haya Mheshimiwa J, nadhani unajua kulikuwa na hiyo mivule tunayojaribu kuilinda iko humo, ilikuwa ni mikubwa, yani labda sijui labda mita 1 au mita 1.5 diameter. Kwa hiyo ilikuwa ni thickets, ilikuwa mazingira yako intact. Kwa hiyo mto ulikuwa unafuata tu korido yake. Lakini sasa hivi kama alivyoelezea mheshimiwa, nashukuru sana kwa maelezo yale, kwa sababu sasa mazingira yameharibika mno kiasi kwamba tunaletewa udongo kutoka Arusha unakuja mpaka hapa, kutoka Kibaya Kiteto mpaka unafika hapa. Asante sana.
Kidogo mimi nimefurahi kusema